Leo asubuhi kabisa Zari the Boss Lady aliposti video akiwa ndani kwa Diamond Platnumz akimjibu Mange Kimambi zile ishu zote ambazo Mange alisema kwamba Zari sasa hivi amekuwa mnene sana na unene wa Zari umezidi kipimo. Lakini Zari amemjibu Mange kiakili sana na amejibu maneno mengi sana kuhusiana na kile kitu ambacho Mange Kimambi alikuwa anaongea. Lakini baada ya muda mrefu sana kama masaa 8 hivi, Mange Kimambi anaamka tu kwa sababu Tanzania kukiwa asubuhi basi Marekani kunakuwa usiku, na sasa hivi ni usiku Tanzania, Marekani kule ndo kuna kucha. Basi moja kwa moja Mange Kimambi ameamka na ameamua kumjibu tena Zari the Boss Lady. Ukitaka kujua ni nini haswa ambacho Mange Kimambi amemjibu Zari the Boss Lady, basi moja kwa moja ni kuombe uweze kuminya alama kengele, na hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hapo ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates za kila siku. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Leo moja kwa moja kupitia ukurasa wa Zari Boss Lady kuna vitu ameposti, lakini pia moja kwa moja kupitia ukurasa wa Mange Kimambi kuna majibu ambayo ameyatoa tena kwa Zari the Boss Lady. Haya ni maneno ambayo Mange Kimambi amepata kumwongezea Zari the Boss Lady. Ukiachana na maneno ya juzi, haya ni maneno mengine kabisa ambayo Mange Kimambi ameweza kumwambia tena Zari the Boss Lady. Basi nisikilize kwa makini kabisa ujue ni nini ambacho Mange Kimambi amepata kukiongea siku ya leo. Okay, na Mange Kimambi amepata kusema maneno yafuatayo. Amesema usibadilishe topic, tatizo sio unene, tatizo sio wewe kunenepa, nenepa kwa raha zako. Kwanza kuna watu wanapendeza sana wakiwa wanene hadi raha jamani. Mashepu hadi kule, wewe jinenepee ukitaka pasuka kabisa. Tatizo ni kupostia watu picha na video ambazo zinaonesha uongo kuwa uko slim, hiyo ndo issue hapa. Yaani hata picha ulizoposti wiki mbili zilizopita unaonekana slim, yani mwembamba tu na una shape nzuri, lakini kumbe mwenzetu una edit hadi picha jamani. Kwa nini usijikubali ulivyo? Kwa nini unadanganya watu? Tusingekuona live, si watu wangeendelea kusema jamani muoneni Zari, watoto watano yupo kama modo, kumbe in real life hao wanaosemwa ni afadhali zaidi yako. Hatutaki kujua why umenenepa, no one cares. That's your business. Kila mtu ana choice ya kunenepa ama akonde. Tatizo ni kutupostia ama picha fake, yani fake fake fake. Naamini hata Diamond mwenyewe kapata shock jamani, Instagram hizi. Ila ninavyokujua unavyopenda mashindano, kabla mwaka haijaisha huu lazima ukakatwe utumbo. Ninamwambia jamani, huyu mpaka June next year atakuwa same weight na Wema Sepetu. Unatusema kilo 5 wakati wewe unazitaka. Karibu kwenye kamati ya kilo 5. Okay, na hapa amemalizia maneno yafuatayo. Amesema Diamond, hata ukipata girlfriend huyu shangazi yako uwe unamleta da hata mara moja kwa mwaka tuwe tunamuona live, maana anatudanganya mno hata Insta jamani. Anavyopata shida kutembea sasa, akijibana bana asionekane mnene, maskini ji jamani, si ujiachie tu jamani. Ila shoga, naomba app ya picha yako na video unavyotumia kuedit, maana ni kiboko, yani mtu huwezi kujua kuwa uko hivi. Hayo ni maneno moja kwa moja ambayo Mange Kimambi amemtwisha Zari the Boss Lady. Of course kuna picha mbalimbali ambazo ukitembelea kwenye ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady anaonekana na umbo la kawaida kabisa, lakini tangu aje Tanzania kuna video nyingi ambazo amerekodiwa, na kama ambavyo unajua Wasafi, kila sehemu ambayo unaenda kuna video ambazo unarekodiwa na hizo video zinatupiwa kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz wa YouTube na watu wanapata kumuona vizuri Zari the Boss Lady. Lakini kwa mujibu wa Zari the Boss Lady alisema kwamba unene wake unatokana na kukaa ndani kwa muda mrefu bila kufanya mazoezi. Na kama unavyojua Zari ni mtu ambaye anafanya sana mazoezi na ni mtu ambaye hapendi kukaa idle. Unakumbuka vizuri kwamba kuna kipindi Zari alimuita mpaka mwalimu wa mazoezi nyumbani kwake waweze kufanya mazoezi vizuri, lakini bahati mbaya akaanza Kutembea na huyo mwalimu wa mazoezi ambaye alianza kuwa na mahusiano naye kimapenzi. Lakini this time ilikuwa ni hairuhusiwi mtu kutoka nje, hairuhusiwi mtu kuingia ndani, ilikuwa ni mambo ni issue nzima ya lockdown. Hivyo ilikuwa ni vigumu sana Zari the Boss Lady kumaintain ule mwili wake ambao alikuwa nao, lakini sasa hivi yuko free, huenda akienda South Africa anaweza kurudisha ule mwili ambao alikuwa nao siku za nyuma. Una mawazo gani kuhusiana na ugomvi mkubwa ambao uliopo sasa hivi kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Mange Kimambi? Hapo chini kuna nafasi yako wewe mpenzi mtazamaji wa Hot Chamber TV, uweze kuandika maoni yako yoyote, kucomment kuhusiana na ugomvi wa Zari pamoja na Mange Kimambi. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema kabisa. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Nikushukuru na nikutakie usiku mwema.